Tangazeni, tangazeni neno lake Bwana kwa walimwengu. Mavunoni mengi wavunaji ni wachache.
Hujambo tena wapendwa wasikilizaji wa Radio Adventist Rwese na wale wote ambao wanaendelea kutufuata kupitia mitandao na chaneli yetu ya YouTube Matumaini TV. Tunawakaribisha mara tena katika semina zetu ambazo zinaendelea kwa ajili ya watumikaji katika kanisa la Bwana. Hivi tena siku ya leo tunawaomba tu muweze kuwa pamoja nasi katika sehemu hii, kwa sababu siku ya leo tunaenda kuzungumza kuhusu kazi ya baraza ya kanisa. Kazi ya baraza. Kama wewe umechaguliwa kuwa mwanabaraza wa kanisa, jukumu la baraza ni nini, ili tufahamu kwa nini katika kanisa la Wasabato kuweko baraza la kanisa. Karibu na Mungu awabariki tena.
Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani. Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio wabatizwe. Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani. Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio wabatizwe.
Twende kwa ombi. Baba wetu mtakatifu na juu mbinguni, sifa na shukurani zikuendee tena kwa ajili ya upendo wako. Muda huu tena tunatamani kupokea mashauri mbalimbali kuhusu wafanyakazi waliochaguliwa katika kazi, katika shamba lako na kanisa zako. Tunaomba kupitia mashauri haya tena iendelee kukomalisha kazi yako, na kazi yako inapoendelea kupanuka, hapo ndipo kanisa lako litaendelea kutimiza kazi ambayo ilisababisha uweze kuiweka hapa duniani kwa ajili ya kuweza kukuwakilisha. Tunaomba tuwe nasi katika sehemu hii ya mashauri mpaka tukimaliza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Karibu tena wapendwa wetu mahali pote ambako mnatufata muda huu. Furaha yetu ni kuwa nanyi tena kwa muda huu katika semina hizi ambazo zinaendelea, na muda ni mrefu ambako zimepita tangu tumeendelea kuzungumzia kuhusu semina hizi za watendakazi katika kanisa la Mungu, na lengo kubwa ni kujenga mwili wa Kristo. Kwa hivi kwa ngambo zote, kazi zote tunazozifanya na talanta zote ambazo Mungu ametupatia, lengo kubwa ni kujenga mwili wa Kristo. Kwa hivi kila mmoja anahitajika kuweza kuleta mchango wake ili tuhakikishe kwamba mwili wa Kristo kama kanisa lake limeendelea kujengeka vizuri. Leo tunatamani kuzungumza kuhusu kazi, wajibu wa baraza la kanisa. Tumezungumzia idara nyingi, lakini tumeona ni bora tuweze kuzungumzia leo kuhusu kazi ya baraza ya kanisa. Na hapa tujue tu ya kwamba, ama tuwakumbushe ya kwamba baraza la kanisa linaundwa na wakuu wa maidara mbalimbali ambao wamechaguliwa katika kanisa. Wakati ambako umeonekana mkuu wa uinjilisti, katibu wa kanisa, karani wa kanisa, mkuu wa idara ya wanawake, mkuu wa idara ya Dorcas, mkuu wa idara ya watoto, mkuu wa idara ya huduma ya watoto, mkuu wa idara ya afya, kaya na familia, mkuu wa idara ya vitabu, mkuu wa idara ya uhuru wa dini, mkuu wa idara ya shemasi, na wale wote ambao wanachaguliwa katika idara mbalimbali kama viongozi wakuu ni wale ambao wanaunda hiyo ambayo tunaita baraza ya kanisa. Na ndiyo maana wakati ambako uchaguzi unapomalizia kanisani, wanaenda kutoa orodha ya wale ambao watakuwa wanabaraza katika mwaka.
Na wanabaraza wa kanisa wanachaguliwa kila mwaka, sio kwamba wakichaguliwa wataendelea kuongoza sasa inakuwa tu ni kazi ya maisha yote. Hapana, kila mwaka wale wanaoongoza idara wanaingia tena kuwa wanabaraza wa kanisa. Na sasa jukumu kubwa, kazi kubwa la kuweko kwa baraza la kanisa, tuelewe ya kwamba kazi ya kwanza ambayo inakuwa kubwa kabisa ni malezi ya kiroho ya kanisa na kupangilia kazi ama kukuza kazi ya uinjilisti katika kanisa. Na hiyo ndiyo lengo kubwa kabisa. Na baraza likishindwa kwa malezi ya kiroho, likishindwa kuendelea kuwahimiza washiriki kwa kazi ya uinjilisti, ni kusema baraza ya kanisa imeshindwa kwa jukumu lake. Tunaweza kupanga vitu vingi sana, lakini hiyo ndiyo kazi kuu ambayo tunakuwa nayo: malezi ya kiroho na kuhimiza washiriki katika kazi ya uinjilisti. Na hapo utaenda kutambua tu ya kwamba mahali ambako baraza la kanisa linawapanga washiriki vizuri kutumika, kuingia katika kazi, matatizo mengi katika kanisa yanazuiliwa. Baraza kanisa, tuelewe tu ya kwamba ni jukumu letu kuwaweka washiriki waingie katika kazi, wamtumikie Mungu, waingie katika shughuli mbalimbali za kumtumikia Mungu. Wakati tunapoingia katika kazi, kazi inatulinda, na wakati ambako washiriki wote wamejitoa katika kazi ya kutumikia Mungu, matatizo fulani fulani ambayo yanakuwa yanaendelea kupunguka sana katika kanisa. Na ndiyo maana utaenda kutambua tu ya kwamba wale ambao wamekuwa viongozi kwa muda mrefu watashuhudiana nami ya kwamba wakati ambako katika mwaka fulani kanisa halitumike sana, kwa mwaka ule kanisa linakuwa na shida nyingi, na wakati ambao kanisa lilijitoa sana kwa kazi, kwa ule mwaka kanisa linakuwa na maprobleme za kidogo. Na sasa ndiyo maana ni kazi ya baraza kuhakikisha ya kwamba washiriki wamekuwa okipe na kazi ya Mungu. Tunapanga kazi vizuri, tunawapangia kazi washiriki, na wakati washiriki wanaingia katika kazi, inaenda kuzuia matatizo mengi mengi madogo madogo ambayo shetani angeweza kuprofite wakati ambako watu wanakuwa pasipo kazi, ili aweze kuwatumikisha kwa vitu ambavyo vitaweza kugonganisha kanisa. Na hata ndio ushauri ambao Madam White anatupatia kwamba ikiwa Mungu alitupatia kazi sisi kama binadamu, Mungu alijua kwamba kazi inatulinda pia na vishawishi vya mwovu shetani. Wakati ambako tunakuwa okipe na kutumika, hiyo inazuia mambo mengine ambayo shetani angeweza kuyapenyeza. Na ndivyo ilivyo hata katika kazi ya Mungu, wakati ambako washiriki katika kanisa wamekuwa na kazi ya kutenda kwa mwaka, hii itasaidia shida ziweze kuwa ndogo. Kwa hivi sasa tumechagua mabaraza kanisa katika makanisa. Na baraza kanisa, fanyeni juu chini, muweze kukaa, mutafute njia ya kuweza kuwapatia washiriki kazi. Wanasubiri kazi, muweze kupanga kazi vizuri na muhakikishe kwamba katika mwaka kila mshiriki atakuwa na jambo la kumtendea Mungu, na mtaona kwamba tatizo zitakuwa za kidogo katika kanisa. Lakini mkawaacha tu washiriki pasipo kazi, mujue kama baraza itakuwa baraza ya kutatua mizozo, matatizo mbalimbali, na hiyo ndio itakuwa kazi ya baraza katika mwaka mzima. Na mwaka itamalizika, mnapofika mwisho wa mwaka mnajiuliza mwaka huu tumefanya nini? Mtakuta kwamba ilikuwa mwaka ya kutatua matatizo ya washiriki, kwa sababu walikuwa hawana kazi na shetani akawatumia kwa ajili ya kuendelea kusumbua kanisa, na katika mwaka ule utaona kwamba shida zitakuwa nyingi. Kwa hivi hiyo ni kazi ambayo ni bora baraza kanisa tuweze kuijua kama jukumu la kwanza kwanza kabisa ambalo baraza ya kanisa unakuwa nayo. Kwa hivi kazi ya baraza la kanisa ni umuhimu kwa uhai. Baraza la kanisa haliwezi kukosekana kwa sababu ni halo ambalo linaendelea kushughulikia uhai wa kanisa, ustawi wa kanisa na ukuaji wa kanisa. Kanisa linaendelea kuwa hai, linaendelea kuwa imara, linaendelea kukomaa kupitia kazi ambayo baraza kanisa itaendelea kuitenda, wakati ambako kila mwezi wanabaraza wanakaa, wanaendelea kufikiria hali ya kanisa ya kiroho, maendeleo ya kanisa, namna gani kanisa linaendelea katika hali zote. Kwa hivi kazi ya baraza kanisa zinaweza kutengwa tu hivi ya kwamba hukumu ya kwanza ni kushughulikia malezi ya kiroho ya washiriki wa kanisa. Tunashughulikia malezi ya kiroho, na jambo lingine tunashughulikia pia uinjilisti kwa njia zake zote.
Tunaweza kutumia mbinu mbalimbali za uinjilisti, na hii inashughulikiwa na baraza ya kanisa. Baraza ya kanisa inakuwa na kazi ya kuweza kudumisha usafi wa mafundisho makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa la Waadventista wa Sabato limebarikiwa kupokea nuru ya pekee, ni hazina ya pekee ambayo tunayo, na ni bora tuweze kuitapanya katika ulimwengu wote ili watu waweze kumjua Mungu. Kwa hivi ni kazi ya baraza kanisa kulinda mafundisho haya ili mafundisho ya msingi ya kanisa isiweze kuingiliwa na mafundisho ya uongo. Kwa hivi baraza kanisa, chunguzeni sana mambo yote yanayosemea kanisani, mafundisho yote inayofundishwa, na kama kuna mafundisho ambayo imetokea na ingizwa kanisani, ambayo imetokea pengine kwa mshiriki fulani ama kwa mtu fulani, na nizamu ya baraza ya kanisa kuweza kuchunguza mambo yote ili kusiweze kuonekana moto mgeni ambao utaweza kuingia katika kanisa ili kuweza kuwa kama sumu itakayoangamiza watoto wa Mungu. Kwa hivi hiyo inakuwa ni kazi ya baraza kanisa kudumisha usafi kabisa wa mafundisho, kutetea kanuni za Kikristo. Tusimamie na tutetee kanuni za Kikristo ziheshimiwe katika kanisa. Kusimamia pia fedha za kanisa. Hakikisheni kwamba fedha za kanisa zinatumika vizuri sana katika utaratibu na mwangaza wote. Mnakuwa pia na kazi ya kulinda. Nyinyi ni walinzi na watunzaji wa mali ya Mungu. Mali ya Mungu inatunzwa na baraza ya kanisa, sio tu kazi ya mtunza hazina. Baraza la kanisa lote linakuwa na kazi ya kuweza kutunza mali za kanisa. Baraza kanisa unashughulikia pia utaratibu wa idara zote za kanisa, kuhakikisha kwamba idara zote za kanisa zinatenda kazi katika utaratibu mwenyewe. Kupanga pia shughuli za uinjilisti katika njia zake zote ni baraza ya kanisa. Kuweza kuweka programu za utume za idara zote za kanisa na kujua, je, idara fulani inaendelea kutimiza utume wake vizuri na kazi yake vizuri. Hiyo inakuwa ni kazi ya baraza ya kanisa. Na inakuwa pia na kazi ya kuweza kusaidia idara ya huduma za uinjilisti ili iweze kuwatumia washiriki vizuri, na hapo washiriki wote wa kanisa, kuanza kwa watoto, kwa vijana, kwa wazee, katika aina fulani ya huduma ya utume wa mtu binafsi. Na hiyo ni bora baraza kanisa ijue washiriki wetu wa kanisa siku hizi wako wanafanya nini katika jukumu ya uinjilisti. Baraza la kanisa haliwezi kukaa na pasipo kujua kama washiriki wanafanya nini katika kazi ya uinjilisti, kwa sababu ni hiyo kazi ambayo ni kazi kipaumbele ya utume wa kanisa. Kwa hivi ni bora baraza kanisa ichunguze kabisa kwa makini na kujua, je, washiriki wa kanisa wanajitoa katika kazi ya uinjilisti? Kama sivyo, tufanye nini? Na baraza kanisa ichukue mpango ili kuhakikisha kwamba kila mshiriki kwa binafsi anahusika katika kazi ya uinjilisti. Na hii ikafanyika hivi, tutakuwa tumetumika vizuri kama baraza ya kanisa. Baraza ya kanisa mbele ya kupeleka jambo kwa baraza utendaji, inaanza kuchunguza mashauri yote na kuona jambo hili litakapoenda semeka kanisani litaweza kuwasaidia watu namna gani, mambo yasitokee na yanakuja kupita puf, yanakuja kuonekana mbele ya washiriki na inaenda kuleta mvurugano wakati ambako baraza ya kanisa haijakaa. Kunaweza kuwa mambo madogo madogo ambayo tunaweza kuyadharau, lakini tunajua makanisa mengi ambayo yamefurugana kabisa na ibada nyingi zimechafuka kwa ajili ya mambo ambayo yalitokea tu yakaingizwa kwenye kanisa, wala baraza kanisa haikujua. Na unapokutanisha mambo hayo yameingia katika kanisa, wale ambao wanaanza kuuliza maswali kuhusu jambo hili ni wanabaraza wa kanisa. Unaona mikono juu huko na kule na kule, watu wanapoanza kushambulia jambo fulani kwa sababu halikuingia katika baraza kanisa na baraza kanisa haikulijua. Sasa maswali yanakuwa mengi na ibada inachafuka na makanisa mengi yameleta migawanyiko kwa ajili ya vitu kuvingiza kanisani pasipo kupita kwa ushauri wa baraza ya kanisa. Kwa hivi wazee wa kanisa, jambo lolote ambalo litapita kanisani, hakikisheni ya kwamba baraza ya kanisa imelijua kabisa. Limepita katika baraza ya kanisa, limepokea ushauri wa baraza ya kanisa. Baraza kanisa haipo hapo tu kwa jina, hapana. Wala tusichukue kanisa kama kanisa ya sehemu fulani ya watu, na tunaongoza kanisa na watu fulani mbili tatu, tunatupilia mbali ushauri wa baraza kanisa. Mashauri ni mengi ambayo Roho Nabii imetoa kwamba kama watu wanaweza kudanganyika, afadhali mudanganyike na mumekaa katika kikao cha baraza kuliko kutoa kitu ambacho kitakuwa mafikiri ya mtu mmoja ama wawili na kitenda kuangamiza kanisa. Ni afadhali kama watu watadanganyika, wadanganyike katika baraza, na tujue kwamba ni ushauri wa baraza ambao uliweza kukaa. Na hivi wanabaraza, hii ni zamu yenu ya kwamba wakati ambako umechaguliwa kuwa mwanabaraza wa kanisa, usiwe mwanabaraza tu ambaye atakuwa hapo, unakuwa katika baraza hauwezi kufikiria kwa mambo ambayo baraza inayachunguza. Watu wengi wanafika kwenye baraza wanakaa tu, hawatasema, hawatafikiria, wanachunga tu baraza imalizike warudi nyumbani. Kwa hivi sasa baraza nyingi zinakosa hiyo ambayo tunaita participation active ya wamambre wa baraza ya kanisa. Lakini wakati ambako kanisa nasema wana baraza watakaa, baraza kanisa tuonane siku fulani, jua ya kwamba unakuwa na kazi. Na kama inaweza kuwezekana, wakati baraza kanisa itakaa, wanamemba wa baraza waweze kuwa wamejua ni mambo gani itasumuliwa katika baraza, ili waanje kuandaa mawazo itakayojenga kanisa. Kwa hivyo nawatumia invitation, wanawatumia na ordre du jour, wanakuwa wanajua kwamba baraza itakaa siku fulani, tutazungumzia kuhusu majengo, kuhusu kazi ya uinjilisti, na kila mmoja anaanza kufikiria nitaleta wazo gani kuhusu majengo, nitaleta wazo gani kuhusu uinjilisti, na watu wanajiandaa vizuri. Na wakati watu wanafika katika baraza, kila mmoja atoe wazo lake, ili kupitia ushauri wa baraza na kila ambacho kitaweza kuwa vote katika baraza kiweze kuwa kimetoa katika ushauri wa baraza ya kanisa. Na hiyo nakuwa ni jambo pia la muhimu ambalo ni bora tuweze kulishughulikia kama baraza ya kanisa. Baraza kanisa inapokea pia taarifa ya matumizi ya hazina ya kanisa. Kila wakati ambako ripoti imemalizika ama kazi fulani imetendeka, mchunga hazina atoe ripoti, na hiyo ripoti ipitie kwenye baraza ya kanisa. Baraza kanisa ikipokea ripoti ichunguze, ione wapi kanisa lilipanda, wapi kanisa lilishindwa, itoe mwangaza. Sasa imuruhusu mzee anayesimamia uwakili pamoja na mwongozi wa uwakili waweze kuandaa taarifa itakayotolewa mbele ya kanisa. Lakini wakati raporo inatoka huko kwenye mchungaji na mkuu wa idara ya uwakili anakuja mara moja na kuitoa, wakati ambako baraza kanisa yao yenyewe haijachunguza kuona ripoti hii ambayo inaenda kutolewa mbele ya watu. Je, ni ripoti ambayo inakamilika kabisa? Mara nyingi ripoti nyingi zinatolewa kanisani, ripoti ambazo hazikupita katika baraza kanisa. Na baraza kanisa ni baraza la ushauri. Ni bora mbele ripoti iweze kupita, ianze kuchunguzwa, watu waone ni kitu gani tutaweza kushauria kanisa. Na wale ambao wataka kupitiza hiyo ripoti wanaenda kama wajumbe wa baraza kanisa, wanaenda na ushauri wa baraza yote kuenda kuitoa mbele ya baraza ya utendaji, yaani washiriki wa kanisa. Na jambo hii ikatendeka hivi itaweza kusaidia vizuri sana. Baraza kanisa inakuwa pia na kazi ya kuhakikisha kuwa kuna mpango wa kuwatembelea wagonjwa waliokata tamaa, mshiriki yoyote aliyerudi nyuma katika kanisa. Tunapokaa katika baraza zetu, tuhakikishe kwamba mpango ule unakuweko. Kondoo za Bwana ambazo Mungu alizinunua kwa bei kali. Hatuna sababu yoyote ya ukabila, ya jinsia ama ya jambo gani ya kuweza kudharau kondoo za Mungu pasipo kujishughulikia. Tunapochaguliwa kuwa baraza ya kanisa, mambo ya utofauti wetu weka kando. Kinachotuunganisha ni kazi ya Mungu na ile upendo ambao Mungu aliweza kuonesha kwetu inatuunganisha katika kazi yake.
Kwa hivi hiyo ubaguzi ya mashamba, ubaguzi ya maudongo, ubaguzi ya vilima isiingie katika baraza za kanisa. Hapo tushughulikie nafsi ya watu, watu kama kondoo za Mungu ambao Mungu aliwapenda wenyewe akawanunua kwa bei kali. Sasa sio kazi ya baraza kuweza kusambaza kondoo za Mungu ama kuzizarau. Tuhakikishe ya kwamba wale wote ambao wamekatishwa tamaa, wamerudi nyuma, kuna mpango ambao baraza umeuchukua kwa ajili ya kuweza kuwatafuta na kuwarudisha katika zizi lake. Baraza la kanisa lisiruhusu shughuli lingine lolote liweze kuvamia kazi ya uinjilisti katika kanisa. Tunapokaa katika baraza ya kanisa, tusikubali shughuli zozote zingine ziende kutuvamia mpaka tusahau kazi ya uinjilisti. Tuhakikishe kwamba tunatumika shughuli zingine zote na kazi ya uinjilisti inasonga mbele. Kama tuna kunakuwa kazi fulani ambayo inaweza kuzuia kazi ya injili, basi tafuteni watu fulani ambao watashughulika na hiyo kazi na kanisa liendelee kushughulika na kazi ya uenezaji wa injili. Kwa hivi kusiwe jambo lolote ama shughuli yoyote ambayo itaenda kuvamia baraza mpaka baraza kanisa najikutanisha kwamba imesongwa sana na kushindwa kupangia mikutano. Kuna wakati ambako kanisa linajaa na shida nyingi, probleme nyingi. Tena unakutanisha kwamba ni probleme hata za washiriki wa kanisa, probleme za maudongo, probleme za manyumba, probleme sijue za makofli ya makazi, probleme za mavoisin, probleme za watoto na zingine. Na kila mara baraza linakaa kuanza asubuhi mpaka jioni, maneno haitaisha. Tena mnakuja siku ya Jumapili, tena mnakuja siku ingine, kanisa linakuwa na shida. Hii shida haijamalizika, ingine natokea. Hii haijamalizika, ingine natokea. Udongo za kupigana, vilima vya kupigana, wandugu ambao hawaelewane, nyumba ambazo hazielewane, sijue watoto na wazazi wanakuja shitakana kwenye baraza kanisa. Na mwaka mzima unaenda kumalizika, baraza kanisa inashindwa kupanga mkutano wa injili ama kazi ya evangelization kwa ajili ya shughuli zingine ambazo zimesumbua kanisa. Kwa hivi ushauri ni huu: kama kuna shida fulani ambayo imetokea na inaweza kuzuia kanisa kuweza kupangia kazi zingine, basi tafuteni kundi la watu wenye hekima na muwabebeshe mzigo huu na kusema muende kutatua mambo hii ya hawa watu wanaopigania viwanja. Sisi kanisa tunapangia mambo mengine ya kuweza kupangia kazi ya Bwana ya uinjilisti. Na mkimaliza huko mambo yenu, muje mueleze, mulete ripoti kwa baraza kanisa ili baraza kanisa iweze kuona la kufanya. Lakini kuna wakati ambako shetani anazuia kabisa kazi kwa kutumia vurugu nyingi katika kanisa. Na unakutanisha kuna kuwa mwaka ambayo wachungaji, wazee wa kanisa, baraza la kanisa linafanya mwaka mzima wanaposhughulikia shida mbalimbali za washiriki. Na hii ni njia ambayo shetani anaileta tu ili kuzuia kazi ya Bwana isiweze kuendelea, ili mwaka ule watu wasipangie kazi ya kuokoa roho za watu, wasumbuke na shida mbalimbali za watu ambao wameingia hata kanisani. Na ndiyo maana huu ni ushauri ambao nasema kwamba kusionekane katika baraza kanisa mambo yoyote ambayo itaenda kutuvamia kabisa na inatuzuia kuweza kupanga kazi ya uinjilisti. Hapo tutakuwa tumeingia katika mtego wa shetani. Uinjilisti basi ni ajenda ya kwanza katika kila baraza. Wakati baraza kanisa inapokaa, pwe ya kwanza katika ordre du jour, katika ajenda zote za baraza, pointi ya kwanza ni evangelisation, mahubiri. Tunapojua washiriki wanashughulika namna gani kwa mahubiri, tunaopanga mahubiri namna gani, juma hili nini litendeka ama mwezi huu, na pointi zingine sasa ziweze kufuatilia hapa chini, wakati ambako nukta ya kwanza katika baraza zote iweze kuwa ni mahubiri kwanza. Kwa hivi mwenyekiti wa baraza ya kanisa ni mchungaji. Anaweza kuwa mzee wa kanisa wakati ambako mchungaji hayuko. Na wakati wazee wa kanisa wanaongoza baraza ya kanisa ama wametumwa kuongoza kikao, Wakati ambako mchungaji amezuiliwa, ni bora mchungaji aweze kujua vyote ambavyo vitazungumzwa kwenye baraza, ajenda aijue yote na apane ushauri wake mbeleni. Akishapana ushauri wake, basi baraza iweze kuendeleshwa katika ushauri ambao mchungaji atakuwa ameutoa. Lakini ni yeye mwenyekiti wa baraza ya kanisa anaweza kudelegea mzee wa kanisa wakati ambako mchungaji amezuiliwa. Kwa hivi majadiliano ya ajenda ni siri katika baraza ya kanisa. Mjumbe wa baraza hapaswi kutoa siri za baraza ya kanisa nje. Baraza nyingi za kanisa zimeanza kuogopewa kwa sababu zinakuwa na watu wasiokuwa na siri, na watu wengi wanaingia katika baraza wananyamaza. Msifikiri hawana cha kusema, lakini wanajua nikasema wataenda kunisaliti wanabaraza wenzangu na kusema ni fulani ambaye alikazana na hiyo maneno, ni fulani ambaye alisema hiki. Kwa hivyo watu wanakuja katika baraza kanisa, wanakuja kupachika mikono, wananyamaza kimya kabisa, kwa sababu wanatamani kujitenga na mihali fulani fulani ya wasaliti wanaopatikana katika mabaraza mbalimbali. Kwa hivi baraza ya kanisa, mambo yanayopita katika baraza ni siri, hairuhusiwi kutoka nje, na ikitoka inatoka kwa utaratibu. Kuna wajumbe wanaotumwa. Wewe utaenda na mtu fulani umwambie kwamba amechaguliwa kutenda kazi fulani siku fulani. Wewe uende na mtu fulani umwambie kwamba amechaguliwa kusaidia kutenda kitu fulani. Na kama haukupewa jukumu hii katika baraza kanisa, basi hauna ruhusa ya kwenda kusema tulikuwa baraza walisema hivi, ase wewe ndio utafanya hiki. Hapana. Hata kama umekutana na huyo mtu, hauna ruhusa ya kuweza kumwelezea uamuzi wa baraza. Sio tu kwamba ni uamuzi ambao unahusu disipline ama karipia ama kadhalika, hapana. Uamuzi wowote wakati unapochukuliwa kwenye baraza, kuna watu wanaochaguliwa kuweza kuenda kueleza na kutoa habari ya mambo ambayo ilipita katika baraza, na wote ambao wanaenda kueleza mambo ya baraza nje pasipo kutumwa, hawa watu baraza kanisa ina ruhusa ya kuweza kukaa na kuweza kuamua wafanye nini, kwa sababu wao ni waongo, hawastahili kuweza kuwa wanabaraza wanapokuwa na tabia kama hizi. Kwa hivi basi baraza la kanisa linakutana kila mwezi mara moja ili kuweza kuchunguza kazi za kanisa, na kama kunakuwa baraza za dharura zitaweza kuitishwa ambazo zinakuwa mbali na baraza hii ya kila mwezi. Kwa hivi kila mara wanaposema wanabaraza tutaonana, hizi ni mabaraza za dharura, lakini kanisa linakuwa na programu zake za baraza kila mwezi ambazo zinajulikana, na mwezi usiishe kama baraza kanisa haukae. Hii itachelewesha kazi, kwa sababu kuna kazi zingine ambazo haziwezi kutendeka kama hakuna ushauri ama vote ya baraza kanisa. Kwa hivi tunapochelewesha kukalisha baraza, tunachelewesha pia hata kazi yenyewe isiweze kutendeka. Kwa hivi basi ajenda zimufikie mchungaji mapema. Baraza inapoandaliwa, mwandike vitu vitakavyozungumza kwenye baraza. Na utaratibu ni huu: wakati ambako baraza kanisa inatangazwa tarehe fulani tutakuwa na baraza kanisa. Kwa hivi wale wote wa maidara wanaanza kuandaa ajenda na kusema katika hiyo baraza nina kitu katika idara yetu ambayo tunatamani iweze kuzungumzwa katika baraza. Wanaandaa hiyo ajenda, wanapeleka kwa katibu wa kanisa. Katibu wa kanisa anawatolea wazee, na wazee katika baraza ya wazee, baraza ambayo mchungaji pia anakuweko na katibu wa kanisa pamoja na mchunga hazina, wanakaa kikao kia wazee wa kanisa, wanaanza kuchunguza mambo mbalimbali ambayo imetoka kwenye maidara na wanayaorozesha vizuri. Wanapoyaorozesha wanampatia katibu. Katibu wa kanisa anaorozesha mambo yote ya baraza kanisa. Kwa hivi katika ushauri huu sasa wanapanga siku ya baraza, na hiyo siku watakuwa wamejua ni kitu gani kitakuwa kimewekwa katika ajenda. Tunapokaa katika baraza ya kanisa, ni bora mwandishi ajue wale ambao wanahudhuria katika baraza ya kanisa, na wale ambao hawahudhuria katika baraza Ijulikane kwa nini hawahudhurie, kwani watu wengi wanachaguliwa kama wanabaraza, lakini mwake naisha hawahudhurie katika vikao vya baraza kanisa na hawasaidie kanisa kwa namna hiyo, na wanachelewesha kabisa mambo ya idara, na utakutana kwamba idara kabisa imebaki nyuma kwa sababu mwakilishi wa idara hiyo hashiriki katika vikao vya baraza ya kanisa, na inakuwa hatari kubwa kwa maendeleo ya kanisa. Kwa hivyo watu kama hawa, baraza kanisa inaruhusa kabisa ya kuweza kukaa na kuweza kuona namna gani kufanya mabadiliko kwa namna hii na kuweza kumtafuta mtu ambaye atakuwa tayari kuweza kusaidia kanisa. Kwa hivi baraza kanisa inapokaa, yale yote ambayo yamezungumzwa yaandikwe, na yakishaandikwa yawekwe vizuri, na hata ikiwezekana kopi moja ya mambo ya baraza kanisa itumwe kwa ofisi ya mchungaji wa kanisa ili iwekwe huko na wakati fulani iweze kufanyiwa kazi. Hakikisheni kwamba zile ajenda zote zimekuja zimeorozeshwa vizuri, na baraza ya wazee ikae kabla ya baraza kwa ajili ya kuweza kuangalia ni mambo gani ambayo yamekuja inayotamani kuzungumzwa katika baraza na kuona uwezekano wa kuweza kuandaa ajenda itakayoingia katika baraza ya kanisa. Kabla ya kuanza kwa kikao cha baraza ya kanisa, inashauriwa kusoma tamko la utume la kanisa letu la Wasabato. Baraza ya kanisa inapokaa, tuanje tu na kusoma utume, tamko la utume. Ina maana kwamba watu wajue kwa nini kanisa la Wasabato linakuweko. Na ndio maana wasema kwamba nukta ya kwanza kabisa katika ordre du jour ni evangelisation, kwa sababu utume wa kanisa ni kuweza kueneza habari njema katika ulimwengu wote, ujumbe wa malaika watatu. Kama baraza imemalizika, walikuwa wanaandika mbele baraza kufungwa kabisa, murudilie mambo yaliyoandikwa, kwa sababu kuna wakati ambako yaliyoandikwa yanakuwa tofauti na yaliyosemeka yanakuwa tofauti. Kwa hivyo watu wanachukua tu mambo ya baraza katika vichwa vyao, lakini katika mabuku za baraza mambo hayaonekane hapo. Na hii kila mara watu wanapokaa inaenda kuleta mgangano, kwa sababu watu wanaenda na vitu kichwani ambavyo vinakuwa tofauti na vile vilivyoandikwa katika buku za baraza ya kanisa. Na kwa mwisho hapa sasa ni bora tuweze kujua kwamba ajenda zote zipitie kwa karani wa kanisa. Vyote ambavyo vitazungumzwa katika baraza ya kanisa, namna tulisema, wana idara mbalimbali wavilete kwa katibu wa kanisa, katibu wa kanisa aweze kuvipokeza wazee watakapokaa katika baraza ya wazee, na baraza ya wazee iweze kuviorozesha vizuri, virudi tena kwenye katibu, na kwenye katibu vitoke sasa vingie kwenye baraza ya kanisa. Na majukumu ni mengi ambayo baraza kanisa inayo, lakini kwa siku ya leo tunafikiri kwamba kwa mashauri haya 30 itaweza kusaidia wale wote ambao wamechaguliwa kuongoza idara. Unajua jukumu ya idara yako, lakini pia ujue jukumu yako kama mmoja ya wanamemba wa washauri wa kanisa, wanamemba wa baraza kanisa, ambayo lengo kuu yake ni malezi ya kiroho ya kanisa na kukomalisha moyo wa uinjilisti wa kanisa. Kwa hivyo mbarikiwe tena siku ya leo kwa mashauri haya, na tuwatakie tu kazi njema, na Mungu awasimamie, asimamie baraza zake zote ili ziweze kutimiza jukumu lake vizuri katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, uhimidiwe tena kwa muda huu kwa ajili ya kuweza kujichagulia vyombo vyako ambavyo vitaweza kuongoza kanisa lako. Kwa hivyo tunaomba tena muda huu kwa ajili ya wote ambao wamechaguliwa kuwa wanabaraza katika kanisa mbalimbali. Baba, wasimamie, uwape nguvu na uendelee kuongoza kanisa lako mwenyewe kupitia vyombo vyako ambavyo umevichagua. Mahali pote ambako baraza zote zitakapokaa, acha Roho wako atulie hapo na endelee kuongoza mafikara yote kwa ajili ya uamuzi utakaojenga kanisa lako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Simama, tangaza, Milima Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio wabatizwe.
Wabatizwe.
Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani.
Milima
Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio.